Uje na akili zako. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, soma tena, kwa sababu kuna watu wananisikiliza, usikili pengine nasema kuna watu wanasubiria kwamba baada ya hapa mdogo wake na Yesu amesema nini. Kwa hiyo ninaposema na wewe sisemi na wewe tu. Basi akawaambiaje?
Wanangu, mna kitoweo?
Wanangu, mna kitoweo?
Wakajibu, La.
Wakajibuje? La.
Akawaambia, tupe Jafari upande wa kuume.
Akawaambia, Soma vizuri na usisome kihaya. Jafari tena. Sema Jarife.
Jarife.
Hilo unataja jina la mtu. Jafari ni mtu. Hapo lazima unyooke. Si Jafari. Wewe. Hata kama ni kutetemeka sio hivyo. Jarife hiyo ni lugha ya wavuvi. Naitwa nini?
Jarife.
Jarife. Nitupeni wapi?
Upande wa kuume.
Kwa hiyo watu walikuwa wanafanya kazi. Wao wanaomba baraka. Mungu ni akubariki nini usiye na kazi? Chombo.
Nanyi mtapata.
Nanyi mtapata.
Basi wakalitupa.
Lazima uwe na chombo. Na chombo hakiwezi kupatikana bila kuwa na hela. Ndio maana lazima uwe na mambo mawili. Kama hauna mtaji, utatumia nguvu kupata mtaji. Ukishapata mtaji, unahitaji kutumia nguvu na akili.